Kuna swala la vijana. Naomba niliseme vizuri hili. Swala la vijana tulisema ndio grupu yenye changamoto. Grupu yenye changamoto kwa sababu kiwango badala ya kushuka kama inavyoonekana kwenye makundi yote ya kijamii, kwa vijana wetu hali imekuwa kidogo ni tofauti. Sasa nini visababishi? Naomba tuwe makini kidogo kwenye hili. Baadhi ya vyombo vya habari vilisema wanaume wa miaka 30 mpaka 60 ndio wanaowaambukiza vijana wetu. Sawa? Hiyo takwimu kusema ukweli sio ya kwetu na hatukusema hivyo. Lakini tunafahamu mambo yafuatayo ambayo napenda tuyaweke wazi ili hata tutakapoelimisha umma tuelimishe vizuri. Swala la kwanza, hata tafiti zinaonyesha bado vijana wetu wana uelewa mdogo wa namna ya kujikinga na maambukizi mapya ya VVU. Uelewa mdogo wa kujikinga na maambukizi mapya ya VVU. Kwenye hili tunaangalia vitu kama kiwango cha kupima afya. Kiangalia kiashiria hicho, bado vijana kiwango chao cha kupima afya na kujitambua ni cha chini. Na maana yake ni nini? Wanaweza kufanya mahusiano na ngono zembe bila kujua kwamba anayefanya naye ni mtu ambaye ana maambukizi wakati yeye hana. Hilo ni la kwanza. La pili ni swala la kuanza mahusiano ya kimapenzi mapema. Sawa? Vijana wetu wengi wanaanza uhusiano wa mapenzi mapema. Hiyo ni maana yake akiingia kwenye mahusiano, riski ya kupata maambukizi nayo inaongezeka tofauti na mtu aliyechelewa kuanza mahusiano. Lakini tatu, matumizi ya kinga kama kondom kwa vijana ni madogo. Kwa hiyo kwenye upande wa uelewa, haya mambo matatu ni mambo ambayo tafiti zetu zimeonyesha. Lakini tukitoka kwenye sababu hiyo ya msingi, kuna sababu zingine za kijamii. Kuna swala la baadhi ya mila zetu ambazo ni potofu. Tunaziita potofu kwa sababu zinachangia kuwaweka vijana kwenye hatari kubwa kupata maambukizi. Mambo ya unyanyasaji wa kijinsia, ukatili wa kijinsia, mambo ya tohara, mambo ya ndoa za utotoni. Haya yote haya yanawafanya vijana wawe kwenye hatari zaidi kuliko watu wazima. Lakini pia siku hizi dunia imekuwa kijiji. Masuala ya utandawazi, matumizi hasi ya teknolojia. Tunafahamu sasa hivi simu janja ziko kwa kila mtu sasa hivi nchini kwetu, na kila mtu ana uhuru wa kuzitumia atakavyo. Na taarifa zote sasa hivi ziko kiganjani, nzuri na mbaya. Kwa hiyo baadhi ya vijana wetu wanatumia teknolojia vibaya na wanajikuta wako kwenye riski za maambukizi. Lakini kuna swala zima la umaskini. Umaskini una hatari moja, kwamba mtu anaweza kufanya shughuli ambayo ni hatarishi, inaweza kumweka kwenye riski ya maambukizi ili tu siku hiyo ipite salama, lakini atapambana na mambo mengine mbele. Ukiongea na vijana wanakuambia sasa, kufa kwa njaa na kufa kwa ngoma, kipi bora? Kwa anaweza kufanya jambo, akaingia kwenye biashara ya ngono leo, akauza, akapata hela ya kuishi leo, lakini kwenye process hiyo pia akapata maambukizi. Kwa kuna swala zima la umaskini hapo linaingia, likichangiwa pia na tamaa kwa wengine. Kwa haya ni baadhi ya mambo ambayo tunayajua, lakini pia tunafahamu kwamba vijana wengi wanaingia kwenye mahusiano ya kingono na watu wazima, sio? Unasikia habari za masponsa, habari za mashuga daddy, habari za nini. Kwa hiyo ukichanganya haya yote Unaweza kuona kwamba vijana wetu wana mazingira ambayo ni hatarishi, ambayo yanawapelekea kuweza kupata maambukizi ya ngono, maambukizi ya ukimwi kirahisi kwa kujihusisha na mahusiano ya kingono ambayo si salama. Sasa labda tume inafanya nini? Hizi tafiti sisi zinatusaidia kuona ni maeneo gani tuongeze nguvu. Tunatambua wapi tunapata mafanikio, tunatambua pia wapi tunapata changamoto na tufanye nini ili kuweza kutatua changamoto. Na hapa mafanikio nimeyasema, mmeona kama Tanzania, kama taifa, kiwango cha maambukizi kinazidi kushuka kwa makundi yote, kwa idadi ya maambukizi mapya, kwa kiwango cha ushamiri. Lakini mmeona malengo ya muda wa kati ambayo tunajipangia, Watanzania wakitambulika wanapata dawa na wakipata dawa wanafubaza virusi. Hilo ni jambo jema kwa sababu kuna faida ya mtu aliyefubaza virusi hawezi kuambukiza kirahisi. Lakini hata vifo vinapungua, watu wanazidi kuishi maisha ambayo ni bora. Sasa hivi huwezi ukamwangalia mtu ukasema huyu anaishi na virusi vya ukimwi kwa sababu huduma zipo na zinapatikana. Kwa hayo ni mafanikio. Sasa kuondoa changamoto ya vijana tunafanya yafuatayo. Tuna afua ambazo tunazitekeleza ambazo zinawalenga vijana hasa hasa wa kundi hili la miaka 15 mpaka 24. Kundi hili wengi wako mashuleni, aidha shule za msingi, sekondari, au wengine wako kwenye vyuo vya elimu ya juu, vyuo vya kati na hata vyuo vikuu. Si ndio jamani? Kwa hiyo tuna afua ambazo tunazitekeleza kwenye shule za msingi na sekondari. Na afua hizi tunazitekeleza kupitia miradi miwili mikubwa ambao mmoja unaitwa Timiza Malengo na mwingine unaitwa Dreams. Hii ni miradi ambayo inalenga wasichana balehe na wanawake vijana walioko mashuleni na walioko nje ya shule. Afua zinazotekelezwa chini ya miradi hii, moja ni kuhakikisha vijana wanapewa elimu ya kujikinga na ukimwi, elimu ya afya ya uzazi. Wengine walioko nje ya shule wanapewa elimu za stadi za maisha ili waweze kujikimu na kuweza kuwa na uchumi ambao unaweza kuwasaidia kuepuka vishawishi. Lakini pia zaidi ya hapo kuna huduma za upimaji, elimu ya ujasiriamali, na kwa wale wanaoonekana wanahitaji huduma, kwa mfano ambao watakwenda kupima wakaonekana wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, basi kupitia miradi hii wanaunganishwa na vituo vya afya vilivyoko karibu na wanapata usaidizi wa kupata matibabu na baadaye wanarudi kwenye jamii na kuendelea na shughuli zao. Kwa hii ni miradi ambayo inatekelezwa kwa sasa, lakini tuna afua zingine ambazo tunazifanya kwenye vyuo vikuu, vyuo vya elimu ya juu. Hivi ni vyuo vya elimu ya kati na vyuo vikuu, ambapo afua hizo hizo karibu zinazofanana zinatolewa: elimu ya kinga, namna ya kupata huduma za ukimwi, za kupima na tiba, lakini afya ya uzazi, stadi za maisha, kwa sababu tunajua moja ya changamoto kubwa kwa vijana wetu ni kuhakikisha wanabadilisha tabia na mitizamo yao ili waweze kuishi maisha ambayo yatawaepusha na hatari ya kupata maambukizi mapya. Kwa ufupi, mambo ambayo tume inayafanya kwa sasa ni haya, na tuyafanyi peke yetu. Mtambue tunayafanya haya tukishirikiana na wadau wa maendeleo, asasi za kiraia, asasi za kidini. Na jambo jingine ambalo tunapambana nalo kwa nguvu sana, nilisema katika malengo ya muda wa kati, ni swala la unyanyapaa.